Na tuna kila sababu ya kuong'oa utawala katili na dhalimu ulioko hapa nchini hivi sasa. Miaka 5 tunayomaliza ni miaka 5 ya ukandamizaji, unyanyasaji, ukatili, chuki na umaskini mkubwa wa wananchi. Ni miaka 5 ambayo wananchi wamekuwa na maisha magumu sana kwa ujumla. Wakulima wameshuhudia kipato chao kikianguka, wavuvi wakiharibiwa nyenzo zao za kazi, wafugaji wakiondolewa kwa nguvu maeneo ya malisho ya mifugo yao, wafanyakazi wakinyimwa nyongeza halali na za kisheria za mishahara yao, wafanyabiashara wakilazimika kufunga au kuhamisha biashara zao, waandishi wa habari wakipotea, wakifungwa jela kwa kubambikiwa kesi na vyombo vyao vya habari kufungwa, na wanasiasa wa vyama vya upinzani wakihamishia ofisi zao kwenye korido za mahakama, jela au hospitalini. Hakika ilikuwa ni miaka 5 ya mateso makubwa ambayo yamewajaza wananchi wengi hasira na tafrani muda mwingi. Ni wajibu wetu kurejesha nyuso za furaha kwa wananchi hawa kwa kuunda serikali itakayojenga Tanzania inayopaa na yenye watu wenye raha na furaha. Ni miaka 5 ya mateso makubwa ambayo yamewajaza wananchi wengi hasira na tafrani muda mwingi. Ni wajibu wetu sisi kurejesha nyuso za furaha kwa wananchi hawa. Na ni lazima, tunazo sababu zaidi ya 1000 za kuing'oa CCM. Na kwa hakika CCM ni lazima ing'oke ili nchi irudi kwenye misingi na Watanzania wawe na furaha. Tulipokuwa tunakusanya maoni kwa ajili ya kuandika ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2020, tulikutana na wananchi katika shughuli zao za kila siku. Siku moja tulikwenda kukutana na wauza madafu mtaani. Hawa watu ambao wanatembea na baskeli wakiuza madafu. Walitueleza kuwa kabla ya serikali ya awamu ya 5 kuingia madarakani, muuza madafu mmoja alikuwa anaweza kutembea mji mzima na kwa siku kuuza madafu ya wastani wa shilingi 80,000, yani madafu 80, kila dafu moja shilingi 1000. Tangu mwaka 2017 muuza madafu huyu akiuza madafu 20, yaani shilingi 20,000, basi siku hiyo ni ya bahati sana. Mnaweza kuona namna ambavyo sera mbovu zinazominya uchumi wa watu wakati zinavyoweza kuathiri wananchi wa hali ya chini kabisa.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima.
Iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi